Bana, na ripoti moja kwa moja kutoka Triple F Rest House, ikiwa hii ni moja kati ya rest house ya kijanja sana inayopatikana mkoani Dodoma. Siku hii ya leo ndio siku ya ufunguzi wa rest house hii. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Hii ni Ngasa Online TV. As always, tuko hapa kwa ajili ya updates zote ambazo zitakuwa zikiendelea hapa.
Nawe huwa ninakuomba unanisikia. Asante kwa siku hii njema ya leo. Ni siku ya baraka tunapokuwepo mahali hapa Bwana. Naomba Mtakatifu, kama vile ambavyo mjakazi wako ametukaribisha mahali hapa sisi sote.
Moja ya vyumba vyetu tulivyo navyo. Karibu sana. Karibu.
Asante sana. Ambacho kinaitwa London.
Hiki kinaitwa London.
Okay.
Vyumba vyetu tumevipa majina ya nchi mbalimbali ambazo nimefanikiwa.
Nazungumza na mkurugenzi wa Triple F Rest House. Madam, mambo vipi?
Mambo poa poa kabisa.
Tuko vizuri?
Niko gado.
Sawa, siku hii ya leo ndo siku ya ufunguzi wa Triple F Rest House. Naomba kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea hapa.
Jamani, kwa kweli leo ni uzinduzi wa Triple F Rest House. Hii ni rest house, nyumba fulani ya kulala wageni classic kabisa. Kama mmetembelea ndani, ni nyumba ambayo iko tofauti kidogo, na nafurahi sana kwa mwitikio wa watu wa Dodoma. Kama unavyoona watu ni wengi, wameitikia vizuri. Basi na mimi pia natumaini kwa mwitikio huu hata biashara mahali hapa itakuwa nzuri pia.
Sawa, nimepata nafasi ya kuzunguka ndani na kuangalia baadhi ya vyumba. Kwa nini umeamua kuviita vyumba hivi kwa majina international? Kwa mfano, nimezunguka humu ndani, kuna chumba kinaitwa Nigeria, kuna chumba kinaitwa Turkey, kuna chumba kinaitwa Germany.
Okay, nimeamua kuweka vyumba majina ambao ni utamaduni kidogo tofauti uliozoeleka na hapa kwetu, kwa sababu yale majina unayoona, kila majina yana maana yake kwangu. Zile ni nchi ambazo nilifanikiwa kuzitembelea, na pia kila nchi niliyoiandika pale ina kumbukumbu katika safari yangu ya biashara. Kwa kweli today I'm happy, yani nimefurahi sana sana sana, kwa sababu hiki kitu ambacho sio kama nimeweza kukijenga jana wala juzi, ni kitu ambacho nimekijenga muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natamani siku moja nikifungue, na hatimaye imekuwa ni leo.
Okay.
Alafu kama unavyoona tena watu wako hapa wanaburudika.
Okay.
I'm very happy.
Sawa.
Nimefurahi sana.
Wewe ni moja kati ya wafanyabiashara maarufu sana mkoani Dodoma. Nataka kufahamu kwa nini umeamua kuinvest kwenye hotel, I mean kwenye rest house na sio vitu vingine?
Okay. Kuinvest kwenye hii rest house sio ni kitu ambacho nimekurupuka tu. Ni kitu ambacho nilikuwa na ndoto nacho siku nyingi sana. Mimi kama unavyojua nauza nguo, from nguo nikaja kuuza furniture. Lazima nikatamani kuonyesha kwamba na mimi siku moja niwe na sehemu ambayo naweza nika display furniture zangu. Na nimepata rest house, basi furaha yangu imetimia.
Nani alikupa idea au ni wewe mwenyewe?
Kwa kweli kuna watu mbalimbali ambao walikuwa wanani-inspire mimi kufanya hii biashara.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unawaahidi kitu gani wakazi wa Dodoma?
Kwa kweli nawaahidi wateja wangu kwamba hapa Triple F Rest House wategemee mambo mazuri, wategemee usafi wa hali ya juu, wategemee huduma bora, wategemee chakula kizuri.
Okay.
Yaani ni kwamba mteja wangu akifika hapa sitaki aondoke.
Okay.
Kwa hiyo wategemee vitu bomba kabisa kabisa.
Madam, mambo vipi?
Poa, mambo sana.
Una enjoy? Umejisikiaje kuwepo mahali hapa siku hii ya leo?
Nimejisikia vizuri, nimefurahi, nimeenjoy.
Okay.
Yeah.
Na wewe unahusika kama nani hapa?
Mimi ni mtu wa karibu na Salome.
Okay.
Yeah.
Umeionaje sasa rest house?
Nzuri. Nzuri nzuri sana. Kwa mwanamke amejitahidi sana.
Okay.
Unajua vitu kama hivi tumezoea wanaume ndo wanakuwa wanafanya vitu vikubwa, mambo ya sijui real estate, ujenzi, Kujenga mahoteli, maloji, wanaume ndo wamekuwa wakifanya, lakini kwa upande wangu mimi nimekuwa inspired kwa sababu ni kitu ambacho kimefanywa na mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo nimekuwa inspired sana.
Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi hapa siku ya ufunguzi huu?
Kila kitu kiko perfect.
Okay.
Yaani kila kitu kiko sawa.
Okay.
Kila kitu kimenivutia, vyumba vizuri.
Okay.
Yeah, natamani sana ili zoezi liishe nije nipumzike hapa kidogo. Yeah.
Ni mwanamke mwenzako amefanya kitu kama hichi, umejifunza kitu gani?
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza kujiamini, ujasiri na kutokujiona kwamba kitu fulani au biashara fulani inafanywa na jinsia ya kiume tu.
Okay. Sawa. Ushauri wowote kwa wanawake wenzako?
Na washauri wapambane, tusapotiane, tusioneane wivu. Mwanamke mwenzako anapofanya kitu kizuri au anapofanya jambo kubwa la kimaendeleo, unatakiwa kumpongeza, unatakiwa kujifunza na kufurahia, na usianze maneno maneno. Kuna watu wanakuwa na maneno ya chini chini, sijui mara kaongwa, mara kama kuongwa ni rahisi basi kila mtu aongwe basi.
Okay.
Yeah.
Wewe umekuja na nani hapo siku ya leo?
Mimi nimekuja mimi kama mimi. Yeah.
Mambo vipi mzee wangu?
Kama kawa se.
Tuko vizuri?
Uhakika babu.
Wewe wanakuita nani?
Wanaita asili Mwarabu.
Au sio?
Uhakika babu.
Sawa. Naomba nifahamu wewe kitu gani kimekuvutia hapo siku ya leo?
Mwanangu hapa mimi nimevutiwa na jengo zuri. Alafu kitu kingine, huduma za hapa zimekaa poa sana yani.
Okay. Au sio?
Tumeenjoy misosi, vinywaji, kila kitu kikali yani.
Unawaambia kitu gani wakazi wa Dodoma?
Wakazi wa Dodoma waje Triple F, unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi, Triple F ndo habari ya mjini Dodoma.
Okay. Sawa.
Uhakika.
Nataka kufahamu wote utakuwa unakuja sasa hapa.
Mimi hapa uhakika mwanangu. Yaani hapa mimi kuja kudozi 50,000 tu mwanangu, nakuja unapoa siku moja alafu maisha yanaendelea. Tunatafuta hela kwa ajili ya kutumia. Kuna maisha baada ya haya.
Wewe unaamini katika mapenzi?
Sana.
Na mpenzi?
Yeah.
Nitajie tukio lako moja ambalo lilikufanya wewe kuona da mapenzi bana sio kweli.
Mapenzi sio kweli au mapenzi ni kweli?
Au sio?
Mapenzi ni kweli mwanangu, mimi sijawahi kutendwa.
Hebu waambie pale.
Wanangu mimi napendwa sana na bebi wangu mimi ananipenda sana na mimi mwenyewe nampenda sana. Na yeye mwenyewe anajua yuko Dodoma hii na anaelewa kwamba mimi nampenda.
Yuko wapi? Naomba mwambie chochote.
Baby, nakupenda sana. Elewa kabisa Mwarabu anakukubali na anakupenda sana.
Au sio? Eh bana, kuna noma mzee.